Wewe mwanangu, mdogo wangu Kago, mwanangu ndio hivyo mwanangu. Hiyo ndio historia yangu mimi fupi mwanangu, mpaka nafika hili jiji la Dar es Salaam. Nimekutana na mambo kibao Kago. Yaani mambo yote ndio, yaani wewe kwanza umepata bahati sana mimi kukusimulia historia yangu. Kwa hiyo mwanangu, mambo yaliyonikuta mimi ndio hayo mdogo wangu Kago. Shida.
Da, kweli pole. Ila bwana mimi ni kuulize tu, yote umezungumzia hapa kweli. Hayo matatizo kweli kweli ni yamenigusa.
Shida Kago, mpaka nafika hapa mjini shida Kago, mambo ni mchele, mambo ni mchele Kago.
Unaona? Ila una uhakika unachokinena?
Ha?
Yaani unachokinena, wewe una uhakika unachokinena? Wewe si umezungumzia hapa. Kwa hiyo yani nilikuwa nakuuliza.
Ah, bado sijakuelewa. Bado sijakuelewa Kago. Unasema?
Una uhakika unachokinena?
Kinena?
Hmm.
Ah.
Aujourd'hui aussi, c'est
Sasa mdogo wangu Kago siku hizi heshima imeanza kuota kutu.
Hasa heshima gani wakati umeniambia matatizo yako? Mimi na heshima vimeingilia. Una uhakika unachokinena?
Ha. Kwa hiyo Kago mimi na kinena.
Ukaenda mbali.
Ah. Kago mimi na kinena?
Yaani una uhakika unachokinena?
Ha. He, mdogo wangu Kago siku hizi umefikia namna hiyo Kago. Kwa hiyo mimi na kinena.
Yaani so wewe, yani wewe umeenda kwenye viungo vya uzazi. Wewe kama unataka nani utonde BAKITA. Yaani una uhakika unachokinena?
Kago ndugu yangu Kago.
Wewe siki, yaani so kinena nani huu?
Ah, Kago sikiliza. Yaani mimi na kinena.
Yaani mazungumzo basi.
Mazungumzo gani?
Yaani unachokinena.
Yaani Kago mimi na kinena? Kago mbona unanichanganya Kago? Mimi na kinena.
Basi basi.
Kago mimi na kinena.
Basi basi
Kago. Kago Kago mimi na kinena.
basi una baba.